Hapo jana ikiwa ni siku ya Jumatatu, na wabunifu wachanga, watunga sera na wadau wa ubunifu kutoka mataifa mbalimbali wanahudhuria wiki hiyo inayowaleta pamoja katika kutafuta suluhu ya changamoto ambazo zinazoikabili jamii kwa kutumia ubunifu bila kuathiri mazingira. Mwanahabari mwenzangu Rajab Hassan anatutaarifu na taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Buni kwa tija ni kauli inayotawala Wiki ya Ubunifu Tanzania mwaka 2020, wiki inayoadhimishwa kwa uratibu wa Mfuko wa Ubunifu wa Maendeleo ya Watu HDIF, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia Tanzania na wadau wengine. Lengo kuibua na kulea vipaji vya wabunifu katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii ya Tanzania.
This year's theme, as it has been mentioned, it's Innovate for Impact. Loosely translated in Swahili, Buni kwa Tija. And so we think that new ways of thinking and acting are very necessary to basically reach the development that we want and also solve the many challenges that we are facing today.
Katika viwanja hivi ndipo hasa inashuhudiwa ubunifu wa kila aina: elimu, kilimo, nishati na teknolojia ya mawasiliano. Ona Stories ni kati ya ubunifu katika teknolojia ya mawasiliano inayovuta makini ya wengi hapa. Mwasisi wake mwanahabari Tulanana Bohela anajivunia kukua kwa teknolojia ambayo sasa anaitumia katika kuwasilisha hadithi za changamoto na mafanikio ya jamii yake kwa kupitia miwani maalum, teknolojia inayokuwa katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Namna ambavyo unavyoangalia na macho yako dunia yako kwa macho yako, kwamba juu chini, whatever, juu chini, kushoto kulia na nyuma yako, ni namna ambavyo unaweza kutazama au ku experience hadithi kwa kutumia virtual reality. Na ni njia ambayo ni jukwaa ambayo yani ndo bado inabuniwa, bado kuna kwa mfano kwa sababu hizi VR headsets bado ndo zinatoka day by day, every day and season by season.
Wilson Nkia wa timu ya Ona Stories anaongeza kuwa wao wana mengi ya kuihusu jamii na itahitaji simu ya kiganjani tu kuona na kusikia hadithi iliyojificha katika picha hii.
We have told stories in different ways and with using modern technology like augmented reality, where a photo like this could transform to a video. So we give a person an experience to see the photography and the video and the story behind this image. So once I scan this image using Zapper, an application which we have all made, the person will be able to understand behind the story of such an image.
Maonesho haya katika Wiki ya Ubunifu yapo wazi kwa Watanzania na raia kutoka kote ulimwenguni. Lakini hoja inayohitaji mjadala wa kina ni je, ubunifu unaifikia na kuinufaisha jamii inayoishi maeneo ya pembezoni? Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, masuala ya uvumbuzi hayo bila shaka ni mambo ambayo yanaangazia maisha ya kesho sana, wale ambao watakuwa labda wanajikuta ndio wahodari kabisa masuala hayo, bila shaka ulimwengu utakuwa unasonga na pia unakuwa inaleta afueni kwa matatizo mengi hapa ulimwengu.